Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua ali hai. Arebasika la mandre kandre sika, apewe sifa Mwokozi. Salamu hizo mzipokee kutoka katika ufalme wa mbinguni. Nataka nieleze sababu Yesu Kristo si Mungu. Nimekuuliza swali katika klipu iliyopita. Maandiko yanasema Mungu ana baba, Mungu ana mwana. Mungu ana mama, Mungu ana ndugu. Yesu Kristo alikuwa na mama, jina lake ni Bikira Mariamu. Alikuwa na mama, alikuwa na ndugu akina Yuda, alikuwa na dada. Iko kwenye maandiko. Isaya akatabiri akasema, mimi ni Mungu peke yangu, hapana mwingine kando yangu. Stefano anasema nimemuona mwana wa Adamu kando, mkono wa kuume wa kiti cha enzi wa Baba, mkono wa kuume wa Baba. Mtu atasema ni nguvu za Baba. Kiti cha enzi kilionekana. Let us just interpret vision as Stephen saw it. Tueleze tu hayo maono venye Stefano aliona. Yeye alisema venye aliona ya kwamba kulikuwa mkono wa kuume, alikuwa mwana wa Adamu, alafu mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Nani aliyekuwa kwenye kiti cha enzi? It was empty. Hey, listen to me carefully. It was empty. Glory to God. Kiti cha enzi, it was empty. Zekaria akasema nimewaona miungu wawili, wana wa Mungu wawili, mmoja mkono wa kuume, mmoja mkono wa kushoto. Na Stefano akasema nimemuona yule wa mkono wa kuume. Haya, huyu wa kushoto hajulikani na dunia. Waisraeli hawakumjua kwa sababu alikuwa wa mataifa, sio wao. Na ndo huyu akuhubiriaye. Atakayetaka kusadiki na asadiki maneno hayo, yatapata kumkomboa mbali na mauti ya milele. Haleluya. Kwa hiyo hiyo nieleze sasa wewe. Sasa sikiliza kimakini. Mwana wa Adamu ni nani? Mwana wa Mungu ni nini? Mwana wa Mungu ni mwanadamu aliyechangamana na Mungu. Kuchangamana ni nini? Mixed. Son of a man. Son of a man is God mixed with human. Ni kama wewe. Mwanadamu ni nani? Ngoja ni explain, nieleze mwanadamu ni nani. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni udongo uliochangamana na uhai. Hallelujah, glory. Hose Masia. Mwanadamu ni nani? Ni udongo uliochangamana na uhai. Unanielewa sasa vizuri? Huyo mwanadamu venye wewe uko hivi, si ni udongo umechangamana na uhai? Ndio maana mapua yako, si unaona una breathe in out. Hiyo ndio uhai, si ndio? Hiyo ndio uhai. Lakini hii ni nini? Hii ni nini? Hii si ni udongo? Alafu hii ni uhai. Yes. Mwanadamu, lakini wewe ni wangapi? Ni wawili sasa, juu kuna uhai na udongo. Si ni mtu mmoja? Yes. Haya, it applies to the son of a man. Nikueleze kitu. Mtu aliyeokoka ni nani? Mtakatifu ama mwenye haki ni nani? Hii ni roho ya mwanadamu iliyochangamana na roho ya mwana wa Adamu. Huyo ndio mtu ameokoka sana, anaenda mbinguni. Ni roho ya mwanadamu iliyochangamana na roho ya mwana wa Mungu. Namaanisha ni roho ya mwanadamu iliyochangamana na Roho Mtakatifu ndani yake. Huyo ndio mtu ameokoka sasa. Ni roho ya mwanadamu iliyochangamana na neno la Mungu ndani yake. Huyo ni mtu ameokoka. Reba sika la mandrasai, tuko pamoja. Tuko pamoja. We are going slowly so that we enter the kingdom of God while smiling. Hatukimbii, tunaweza jikwaa tukaanguka. Watu, liendeni neno la Mungu kwa kutembea, musikimbie. Mungu anataka unyenyekevu. Ni nini? Unyenyekevu pia iko ndani na speed. Unyenyekevu iko ndani na speed. Huwezi endea neno la Mungu, nimefika kwako Baba, atakwambia mwanangu, atanyamaza. Ndio maana Mungu ajibu rahisi, si ndio? Ninyi ni shahidi, tunaambiana hapa ukweli. Ukweli, Mungu ni ukweli.
Neno la Mungu tunaenda kwa kutembea kama mtoto. Kwa nini mitume wanaambiwa mkue kama watoto? Maana mtoto si huwa anaanza kujishikilia kwa vitu pole pole tu, unajifunza tu pole pole, kisha anaanza kutembea hatua moja, mbili, tatu, pole pole tu, kisha anaanza kutembea vizuri. Hivyo ndo unajifunza neno la Mungu. Usitake leo umejifunza, kesho umejifunza, kesho ingine umejifunza. Roho Mtakatifu sasa akuje ndani yangu ili nipate kukamilika niende mbinguni. Uende mbinguni, jehanamu inakusubiri. Maana wenye pupa hawaingii, bali wapole. Upole ni nini? Upole pia ina how you conduct yourself. Upole ni tendo linaloonyesha spidi ya kuongea ya mtu, spidi ya kutenda mambo ya mtu. Mtu mpole ataongea, habari ya leo, shalom shalom, apewe sifa. Na kuna pia upole ya kuigiza watu, ndio wahubiri wengi. Na wasalimu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru sana kwa maana umbali ambao ametutoa. Sio yeye. Ndio maana mimi nahubiri kama mimi. Nasema no, I said no. Ni kwa sababu hey, just be yourself. Ukiigiza pia siku ya hukumu Mungu atakuigizia kwa kukuambia kwamba kwa hiyo wewe uliigiza, nenda jehanamu kwanza utarudi. Ukienda huko hautoki, imeandikwa hautoki milele, maana neno litatimia tu. Haleluya. Mbinguni hatuendi kuigiza huko. We live our real life. Sasa sikiliza. Mtu aliyeokoka nimekueleza ni mwanadamu aliyechangamana na neno. Haya. Sasa huyo ni mtu ngapi? Nimekuambia mwana wa Adamu ni Mungu aliyechangamana na mwanadamu. Mtakatifu ni mwanadamu aliyechangamana na roho ya Yeshua juu yake. Ni mwanadamu aliyechangamana na neno la Yeshua ndani yake. Sasa wewe venye umechangamana sasa hivi na neno la Yeshua ndani yako, wewe ni watu wawili. Wewe venye umejaza na Roho Mtakatifu ndani yako, mmekuwa watu wawili. Si ni wewe peke yako. Ndio mwana wa Mungu alivyo na Mungu. Mungu ndio mwana wa Mungu. Haleluya, glory masi. Sasa kwa nini Yesu Kristo anasema tena Baba alimtakasa akamtuma duniani? Yesu Kristo katika shamba, katika ule mlima wa Mzeituni alikuwa anaomba nani kama yeye ndio Mungu? Maana mwana wa damu ndio Mungu. Listen to me here. Yeye mwana wa damu akiwa bado yuko kwenye huu mwili hana utukufu. Kwa hiyo anaoperate kama sasa Baba anachukua Roho Mtakatifu kama position ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anaoperate kama nabii ndiye awahubirie. Maana akiwa ni Baba na ile mamlaka atawaambia mimi ni mtakatifu, usipokuwa mtakatifu wewe utaondoka. Kwa hiyo utaondoka na wewe si mtakatifu, unaondoka tu kweli, unaenda jehanamu tu saa hii. Ndio maana akauvua ule utukufu na nguvu, akajifanya nabii, mtume, mwinjilisti. Yaani ajifanye mtumishi wake mwenyewe, anautumikia utukufu wake. Utukufu ni uweza. Utukufu ni nini? Utukufu mtu anadhani ale baba sidre sai. Mtu anadhani utukufu ni mtu. Utukufu si mtu. Utukufu ni uwezo na ufahamu. Haleluya, glory. Ndio maana ukisikia tutavikwa utukufu na mili mpya. Tutavikwa uwezo na ufahamu tofauti na mili mpya, yani mili na matendo mapya. Mwili katika maandiko inamaanisha matendo. Yaani tutavikwa utukufu, tutavikwa kuelewa kupya, ufahamu mpya, utendaji upya, mawazo mapya, roho mpya, kunena kupya, kutazama kupya, kisha matendo yetu yatabadilishwa. Ndio maana Mungu kukuokoa huwa anashughulika na kichwa kwanza. Adil na kichwa na hizi milango za rohoni unazoziona, akishamalizana hapa zitazaa matendo yatakayoutawala mwili mzima. Leba ribama si kalela idraisa. Ngoja nirudi katika topic. Mwana wa Adamu. Kuvua utukufu ni kuvua uweza na appearance.
Utukufu uko ndani na appearance, uweza. Alibakisha tu neema ya kuhubiri na miujiza peke yake. Sheria zilibaki. Yaani kuvua utukufu kwa mwana wa Adamu. Ori Masai glory Masai. Mungu haonekani. Maandiko alisema hivyo ya kwamba Mungu ni roho, roho haionekani. Kwa hiyo wewe kwa Mungu kukufikia ilibidi achukue mwili wa mwanadamu aishi ndani. Ukimwona huyo mwanadamu umemwona yeye. Are we together? Ndio maana Yesu akasema, Filipo akauliza akamwambia, hausadiki Baba yu ndani yangu, mimi ni ndani ya Baba? Anionaye mimi amemuona Baba. Ndio maana nimekuambia aliingia ndani ya mwanadamu akaishi, ili ukimwona huyo mwanadamu umemuona Mungu. Maana Mungu amechukua umbile la mwanadamu. Maandiko ikisema amechukua umbile la mwanadamu inamaanisha nini? Inamaanisha Mungu anafanana na huyo mwanadamu exactly. Wacha niwape maono ambayo ilinichanganya nikahisi nitaacha kuomba. Kitambo, back then in 2023. Siku nyingine nikiwa nateseka, sina mbele sina nyuma, watu kila mtu anitaki, watu wanaona nishachanganyikiwa. Hata ukiongea na mtu anaona ni kama wewe ni mwenda wazimu, lakini haujaharibika sana, unaweza ukaongea kakitu. Nilikuwa nasikia uchungu. Mungu sijui aliniambia nini. Ilikuwa nisome kitabu, nilikuwa nasoma Biblia nikakataa. Nikasema sisomi, sitaki uokovu. Nikaenda kukaa nje. Nikasema God please, Mungu nakuomba achana tu na maisha yangu kabisa. Mimi nitakushukuru sana, sitatenda dhambi, nitakuwa mshirika mwaminifu. Naomba umtume mtu mwingine, staki. You promised me things that are not happening. Aliniambia ahadi zangu ni za kweli. Nikasema nimesema sitaki kuokoka, nataka kuwa kitambo. Kama sijaokoka mimi sikuwa natenda maovu. Hiyo ndio ukweli. Sikuwa kama watu wengine. Nilikuwa tu nimetulia, siendi kanisani, lakini nilikuwa na ule tu natenda matendo ya watu ambao hata wameenda kanisani hawatendi. Nilisema nataka kurudi hivyo, lakini kwa sababu umenijaza Roho Mtakatifu niko vizuri. Sasa nitakuwa natenda sheria zako vizuri, ila sitaki kukutumikia. Nikasikia sauti usiku, Mungu akiniamusha, nikakataa. Achana na mimi. Kusema achana na mimi, nilisikia moto mkubwa, nikadhani ninakufa. Nilisikia mwili wangu umewaka moto kama mtu mwenye anaenda kukata roho. Huwa anaomba nisaidie maji ya kunywa tafadhali. Na huo moto nikaona unapanda ni kama unaenda kwa roho sasa. Nikajua hapa mimi nimekufa. Mungu ameniua jamani. Nimekufa kwa aibu. Mungu ameniua usiku. Nikaamuka. Kwa hiyo venye niliona naenda kukufa kweli, huo moto mwili ni kama roho inatoka. Na huo moto unaenda kwa moyo. Nikasema, Bwana, uwe na rehema juu yangu. Nimekutenda dhambi Mungu wangu, sijakusikiliza. Sasa kunijibu ndio nawaambia Mungu anataka akuandae na akuongeleshe. Akikuongelesha sasa hivi, ndio maana alikataa hata Haruni, Miriamu na wana wa Israeli hawaendi kumsikiliza, maana kuna athari za mwenye dhambi, anaweza akafia mbele za Mungu aliye hai. Na hiyo siku nilikuwa nimeboeka, nimesikia nikakutana na redio ya David Owuor. Jesus is Lord Radio. Kwa hiyo nilikuwa Roho Mtakatifu amekataa usisikilize Hawa wamepotoka. Nikasema nasikia, kwa sababu nilikuwa nasikia hizo gospel zao na pia nawasikiliza tu, lakini siwafuati, lakini nawasikiliza ili nilitumia hiyo njia Mungu anikataze na mimi nifanye ili audhike na mimi aniache. Kwa hiyo aliniongelesha usiku akasema, mimi nasema nawe mwanangu. Hiyo sauti haikukuwa ya kawaida. Nilisikia masikio yangu imekuwa kubwa, ni kama imekuwa tu hivi. Hiyo sauti ilikuja kama upepo na inaniumiza kwa sababu ya hiyo. Nilisikia hiyo Holiness and Repentance Ministry, hizo program zao za Jesus is Lord Radio. Kwa hiyo iliniingia, nilisikia mwanangu, sikiliza maneno yangu, ni hekima na maarifa. Hiyo sauti ilikuwa inakuja kama upepo, ni kama waves. Mbinguni kuna waves, kuna simu za mbinguni, na hizo simu haupigiwi wewe kwa sababu huwezi ukazielewa. Ndio maana Mungu anaongea kwa waves. Uliza mtumishi ukweli atakwambia. Hawa atika sauti kanatokea hapa, mwanangu, mwanangu, niko pamoja nao. Hiyo sio Mungu bwana, hiyo ni wewe mwenyewe unajiongelesha. Mungu wa kweli aliniongelesha. Hiyo sauti ilikuwa inaniumiza kwa sababu ya ile uchafu ya Holiness and Repentance Ministry. Ilikuja kama upepo tu, pupu, pupu, na mwili umewaka. Pupu, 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 pupu. Ni kama mtu anaongea, unaona upepo mkubwa na mtu anaongea. Ayubu alisema nini? Mungu nalimuona, I saw God riding on winds. Nalimuona Mungu katika kisulisuli cha upepo. Na mimi Mungu aliniongelesha katika kisulisuli cha upepo. God talked to me in a kisulisuli cha upepo. Kwa hiyo nao nilikuwa nasikia uchungu mpaka sielewi. Mwanangu, mwanangu, nisikilize. Nikasema Bwana, naomba unirehemu, ninaumia hapa niliko. Wewe ni mwingi wa rehema, unajua mimi ni mwanao. Nikaona huo moto unapunguka, akaacha kuongea, akanyamaza. Bwana sema nami. Hakuna mtu anasema nami. Bwana sema nami na kusikiliza. Nikajua nisiposikiliza pengine ataniua. What happened? Nikarudi kulala. Bado hapo sijaanza hata kuhubiri, sijui mwana wa damu, sijui nini, sijui mimi ni mwana wa damu, mimi nilikuwa mtumishi wa Yesu Kristo wa Nazareth. Ndio hivyo tena. Tena nilikuwa naabudu Yesu. Nikiona mtu ananipinganisha, sometimes I feel so happy. Juu naona huyu mtu ni mjinga sana. Maana hakuna mtu mwenye ashaiomba Yesu Kristo jinsi nilivyoomba. Ndio nikafika hizi level za kufundishwa na kufunuliwa hivi. Is not a joke. Jesus was happy with me. Lakini kuna gharama za utakatifu. Utakatifu sio kulamba asali. Utakatifu ni kula mabumutu na vitu vingine. Sasa sikiliza. Kulala nikaona maono. Niliona natazama mbinguni. Kutazama mbinguni nikaona mkono wa mtu mkubwa. Lakini huo mkono unatumia. Unaona watu wa kitambo walikuwa wanachukua kijiti alafu flame inawaka hapa, moto. Nikaona huo moto unafuta mbingu kama venye mtu anachukua duster alafu anafuta blackboard. Ulikuwa unafuta mbingu, uko busy unafuta mawingu, unafuta mbingu, unafuta, unafuta. Ukifuta na mawingu yanasonga, unafuta yanasonga, unafuta yanasonga, unafuta. Kumbuka nimemwambia sema nami, amekataa. Unafuta yanasonga. Mimi naangalia tu. Kidogo nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Danieli akasema nalimuona mtu mfano wa mwanadamu. Nikamuona amesimama mawinguni. Nikasema ha. Lakini alikuwa na utukufu na nuru kubwa, nikashindwa kumuona vizuri kwa sababu nilikuwa naumia macho. Nilikuwa naumia macho ya kibinadamu, nilikuwa naumia. Bado Mungu amevaa mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo akaendelea kufuta, akafuta, akafuta huyo mtu, kumfuta akafikia hapa, hapa kifuani. Lakini akaendelea kumfuta uso, nikamuona vizuri. Yaani venye alikuwa anafuta ndo ule utukufu ulikuwa unatoka. Ndio sasa hiyo ndo kuvua utukufu sasa. Hiyo ilikuwa tu fumbo la kufuta, ni kumaanisha kuvua utukufu. Nikamwangalia vizuri.
Hiyo siku nilikuwa nimenyoa kipara kwa sababu nilikuwa naomboleza sana kwa maisha ambayo Mungu ameniweka, kwa mateso ambayo napitia, ili hali mimi ni naomba sana na naishi maandiko matakatifu. Nimenyoa kipara, nimehuzunika sana. Nikaangalia mbinguni, nikaona sasa baada ya kumfuta, kwa sababu niliangalia hivi kwa sababu ya ile miale, ule utukufu. Kuangalia tena nikaona huyo mtu ananifanana mimi, ni mimi nimesimama hapo, lakini nimekasirika. Nikajiona tu vizuri mpaka vile nilikuwa nimenyoa kipara, ni mimi lakini naonekana mpaka hapa exactly. Nimekasirika. Kumbuka hapa ni mimi naangalia huko tena, naona ni mimi nimesimama mawinguni, lakini nimekasirika. Nikasema sasa mimi ambaye nilikuwa hapa chini, nikasema hey, ole wangu, nimemuona Mungu, nimemuona Mungu wangu, nitakufa. Mwanadamu hawezi akamuona Mungu akaishi. Nikaangalia chini, sitaki niangalie huko. Nikasema acha niangalie kidogo, pengine ameshaondoka. Kuangalia tena namuona bado ameniangalia hivi, lakini amekasirika. Sasa tafsiri ni kwamba ile iliyokuwa mawinguni ni roho yangu, aliyekuwa anaangalia hiyo ambayo ilikuwa mawinguni ndiyo mwili wangu. Ndio maana mwili ulisema nimemuona Mungu wangu, nitakufa. Sikiliza, hakuna mwanadamu ambaye alimuona Mungu akaishi, atakufa. Huo ndio mwili unasema hakuna mwanadamu, kumaanisha huu mwili ni mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kilichokuwa mawinguni ni mimi tu, lakini ilikuwa roho yangu. Haiongei, imekunja sura, ananiangalia. Nikasema Bwana amekasirika na mimi. Nikaangalia hivi kando, nikasema, nikapiga magoti, nikasujudu, nikasema Bwana uishie milele, wewe ni Mungu mtakatifu wa haki. Kumbuka ananifanana, ni mimi exactly. Sasa hata mimi mwenyewe kwenye maono nashangaa. Kwa hiyo what happened? Lakini cha ajabu hapa sinaongea, nikijiangalia hivi hapa penye nimesimama chini hapa, nikiangalia mbinguni najiona, lakini nikiangalia hapa chini penye nimesimama sijioni. Maana hapa chini ni mwili wa damu na nyama, hauonekani katika roho. Maono yalikuwa katika roho, hauonekani. Ndio maana katika roho utajiona atuwe ndo ule unatembea unaenda unaenda, lakini unajiona ni kwa sababu mwili wa damu na nyama ndo unaona hiyo roho ikitembea. Hiyo ndo roho yako sasa, ndo unaona ikitembea ikitembea ikitembea, ndo unaiona huo mwili wa damu na nyama, ndo unaiona roho ikitembea, lakini hauonekani katika ulimwengu wa roho, maana ni mwili wa ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo nikainama nikasujudu mara ya kwanza, nikasema Bwana uishie milele, utukuzwe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tena nikapiga nikasujudu, lakini nasujudu pole pole nipata ameondoka, maana alikuwa amekunja uso. Nikasema acha nichungulie, ameshaenda. Kuinuka kuangalia tena bado yuko. Hasa akaondoka, nikaona tu tena wingu linakuja linakuja linajisanya pamoja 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 pamoja, likafunika likafunika, akaondoka. Tafsiri yake Ufunuo inasema nalimuona wale manabii wawili wakipanda juu kwa wingu. Ndio maana wingu lilikuja likafunika, akarudi kwenye ule utukufu wake. Haleluya. Akarudi kwenye ule utukufu wake. Mimi sasa nikaamuka. Kwa nini wewe alisema mimi ni mwanadamu nitakufa? Nimekuambia mwana wa damu ni Mungu aliyechangamana na mwanadamu. Yaani akiwa bado kwenye ulimwengu wa nyama, huyu ni mwanadamu kabisa. Ni mwanadamu kabisa. Ndio maana Wayahudi walisema, wewe uliye mwanadamu unajifanya kuwa Mungu. Lakini hawakujua huyu ni Mungu tu, amejificha katika umaskini mmoja wa Nazareti. Amejificha katika mji wa umaskini wa Nazareti. Amezaliwa katika hori la ng'ombe, lakini ni Mungu tu.
Mungu ni roho ya mwana wa Mungu. Ndio maana roho haungeiona ikaingia ndani ya mwili, inakuja inakuambia mimi ndimi mwana wa Mungu aliye juu, nami na Baba tu mmoja. Wewe unasema mjinga huyu, umemtusi Mungu. Haleluya, glory. Ndio maana Mungu tena sio Mungu, ni malaika Yehova. Mungu ndani ya malaika Yehova alinena na Musa. Miriamu akasema, Musa, Musa, si walipigwa. Mungu anaambia Musa, Miriamu amenisengenya. Na Miriamu ameongelea Mungu, Musa si Mungu. Kama amuonaye huyu amemuona Baba, inamaanisha anayemtusi huyu amemtusi Baba. Ndio maana alisema msiponiamini mimi mtaangamia. Yaani anayemkataa kuamini mwana wa Mungu, umekataa kumwamini Baba. Mungu sio mjinga. Mungu hawezi akakuchukua tu akakupeleka mbinguni. Maandiko anasema kope zake zinafanya nini? Maandiko anasema kope zake zinawajaribu wanadamu. Sikiliza hapa katika Zaburi, haleluya, kaimasi. Nitasoma tu kifungu kimoja, naambiwa nisisome Biblia. Zaburi 11 kuanzia mstari wa tuanze 3 mwisho alafu 4. Mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake. Bwana yu katika hekalu lake. Hekalu ni nini? Hekalu ni mwili, sio nyumba, sio nyumba yenye mmejenga pale Kariakoo, nyumba yenye mmejenga pale Dandora, pale Nakuru, pale Morogoro, nyumba ambayo umejenga ati ni kanisa. Hekalu la Baba ni mwili wako. Ndio maana Paulo aliwaambia Agano Jipya ni wapi wametaja hekalu? Ndani ya masinagogi walikuwa akina nani? Si ni Mafarisayo ambao walimkataa mwana wa Mungu? Si wewe unasema unamwabudu Yesu? Ni wapi ambapo wametaja kanisa? Kanisa ni mwili wako. Kanisa lipo ndio, lakini sasa linaitwa kusanyiko la watakatifu. Maana Mungu anadhamiria ama anatarajia mnavyohubiriana hubiriana, hakikisheni hakuna dhambi katikati yenu. Haleluya! Hatri masidri haya. Hori mamandre sandre kalindre sika. Hari basika lavandre saila ika masia. Hakikisheni hakuna dhambi katikati yenu. Heri mbaki watu watano, lakini mnaishi katika haki na kutazamia ufalme wa mbinguni, kuliko muwe maelfu ya watu mtakaotupwa jehanamu. Hori masika la mandre sai. Ora babasia rikori babasia rimasika. Hakikisheni hivyo. Ninyi ni kusanyiko la watakatifu, ni kusanyiko la makanisa matakatifu. Paulo anasema kusanyikeni kama ilivyo desturi ya wale, kama ilivyo desturi ya watoza ushuru, kama ilivyo desturi ya watu wanaoabudu vibaya, wanaoabudu manabii wa uongo, wanaoabudu. Kusanyikeni kama ilivyo desturi yao ya kukusanyika, lakini hawana wanachokitazamia ila ni pesa, magari na majumba. Amelaaniwa mtazamaye mwanadamu. Amelaaniwa mtazamiaye mwanadamu na kumkataa Mungu wake, huku moyoni amemwacha Bwana. Anamtazamia tu nabii wa uongo, haja anipe kagari kidogo, anipandishe cheo. Amelaaniwa, haribasika, haezi akaurithi ufalme wa mbinguni. Hizi ndio siku za hukumu. Hizi siku za mwisho ndio mtajua Yesu Kristo sio jinsi ambavyo wazungu wamewafunza. Hizi ni siku ambazo sasa mtaona kudhihirishwa kwa Yesu. Anayekataa, I am the forerunner. Sikiliza, the Father is the forerunner of the Son. Baba anaandaa njia kwa ajili ya kuja kwa mwana. Ndio maana maandiko ikasema aliye mkubwa amtumikie mdogo. Namtumikia Kristo wa Nazareti, kuhani mkuu katika ufalme wangu mimi. Holy Masika, haleluya, riadrasi, glory glory masi. Ni kusanyiko la watakatifu, sio kanisa. Jiulize, mtakatifu yupi anayejipamba, anayesuka nywele, Asiyejisitiri. You are wrong. Kusanyiko la watakatifu kama ilivyo desturi ya wengine, ilivyo desturi ya Ukristo, tunakusanyika kwa utakatifu. Hakikisheni hamna dhambi. Paulo anasema onyaneni na kutiana moyo mkijua wakati umeisha, mkiukomboa wakati. Onyaneni na kutiana moyo mkiukomboa wakati. Horibasika la mandrasa. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 kalidre sai la isri dresaya. Hori malagra sai sigra magra si. Haleluya kai la drise masia. Haleluya. Acha nisome maandiko katika Zaburi 11, nilikuwa nimeanzia 3. Mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Sio hekalu tu, lakini ni Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Hekalu lake takatifu. Sio hekalu tu. Hekalu ni nani? Ni mwanadamu, si ndio? Yaani Bwana yuko katika mwanadamu wake mtakatifu. Bwana anaishi ndani ya mwanadamu wake aliyemuumba, lakini mtakatifu. Kumaanisha wewe tu mwanadamu, you are not qualified by being a human being to be a son of God. Sio kwamba ukiwa mwanadamu ndio uko qualified kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Never. Mungu hajamuumba mwenye dhambi. Huu ni uzao tu wa wanadamu, uzao wa Adamu na Hawa, sio uzao wa kiungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu alimtaka Adamu na Hawa waishi Yerusalemu mpya. Huo ndo uzao wa utakatifu wa Mungu, lakini huu ni uzao wa mashariki ya Jehanamu. Haleluya, haleluya. Huu ni uzao wa mashariki ya Jehanamu. This is the earth is the eastern part of hell. Ndio maana mnaona jua inachoma sana kama Jehanamu. Maana we are on the mercy side of hell. Mercy side of hell. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Utakatifu unatokana na nini? Na neno la Mungu. Bwana yu katika hekalu lake lililojazwa na neno la Mungu. Kwa hiyo kanisa yenu hata ambayo mmejenga jenga haya yakiwa hayana neno ndani yake, alijajaa, Mungu hayumo. Ikiwa kanisa lenyu alizingatia utakatifu na ondoleo la dhambi, Mungu hayumo. Ukiwa mwili wako na roho yako inatenda madhambi dhambi ya utafute neno la Mungu na kuomba na kumtafuta Mungu, Mungu hayumo. Wewe unajidanganya nafsi yako. Hakutakuwa na advocate wala shahidi. Hakutakuwa na tajiri wala maskini siku ile. Wote wenye mwili watakusanyika, watafanyika aibu waliotenda dhambi, watafanyika utukufu walioomba na kusali. Ombeni bila kuchoka, ombeni mkikesha, hamjui saa wala siku atakayokuja mwana wa Adamu. Nami nawaambieni, ombeni na kukesha ninyi wanadamu, siku za mwisho zimefika. Mtaangamia msipoomba na kukesha. Hakuna atakaye kuokoa, awe ni mama yako, awe ni baba yako, awe ni mtoto wako, awe ni bosi wako, awe ni nini. Hakuna atakaye kuokoa. Unapaswa ujiokoe mwenyewe. Mhubiri wako hakuokoi. Ndio maana wanawafundisha mafuta ya upako. Haleluya, haleluya. Wanawapea vitambaa na nini, hawaokoi. Utajiokoa mwenyewe. Roho yako inakuambia ukweli, lakini unakosa kuisikia. Rabi, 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 Rabi ni Mungu. Roho yako inakuambia ukweli, huyu ni mwana wa Mungu. Dhamira zenyu zinawashuhudia kweli kunihusu, lakini mnakataa kuzisikiliza. Enyi kizazi cha leo, enyi kizazi cha leo, tubuni dhambi zenu mkaokoke, mkabatizwe katika ubatizo wa maji katika neno na Roho Mtakatifu wa mbinguni, nanyi mtakuwa mmekamilika. Haleluya. Sikiliza, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu. Macho yake yanaangalia. Nini unakifanya ambacho kipo pamoja na neno la Mungu? Ni nini ambacho wewe unakiishi ambacho Mungu anaweza kusema imeandikwa mahali fulani kwamba mwanadamu atafanya hivi na hivi? Where? Kope zake zinawajaribu wanadamu. Kope zake zinawajaribu wanadamu. Hosana Masihi. Bwana humjaribu mwenye haki. Sasa unaona Wahubiri wanakuhubiria na kukudanganya. Unaona kope zake zinawajaribu wanadamu. Umeona majaribu yapo ndani ya wokovu. Daudi alijaribiwa. Sasa wewe utaepaje ujaribu kama unamwabudu Mungu wa Daudi? Na Mungu wa Daudi imeandikwa kwamba Mungu wa Daudi kope zake huyo Mungu wa Daudi zinawajaribu wanadamu. Kope zake inamaanisha nini? Inamaanisha wakati unaomba unashangaa Mungu anioni. Wakati wa majaribu si watu wanajiuliza, yaani Mungu haoni ninayoyapitia? Kama mimi nilikuwa najiuliza. Alafu cha ajabu ukijaribu kuacha wokovu, Mungu anakushtua usiku. Kukushtua aje? Siku nyingine nilikuwa nimekataa siombi ninapolala, heri nife hata nisiamuke asubuhi. Nilisikia mtu akinipiga kofi hapa, lakini hakunipiga na nguvu, alinipiga kofi pap, lakini hiyo kofi ilikuwa kama ya spirit. Niliamuka mbio nikasema, shetani, katika jina la Yeshua na kuamuru toka. Nikasema nakukeme, nikafungwa mdomo, nikajua ni Mungu ameniamsha niombe. Majaribu yapo, lakini mimi nimeyashinda majaribu. Nitawafunza jinsi ya kuyashinda. Tafuta Roho Mtakatifu. Hawezi shinda majaribu kwa akili. Biblia ni kweli iliposema sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana majeshi. Ni kweli. Hakuna, sio kwa nguvu wala uweza, sio kwa hekima yako, sio kwa neno la Mungu unalolijua. Majaribu yanapiga kweli. Lazima mjaribiwe. Kwa nini mjaribiwe? Nimekutana na wanangu wengi, oh, I'm passing through temptation. Na lazima ujaribiwe ili mwili wako wa damu na nyama ufe. Hallelujah, glory. Majaribu kwa nini? Kwa nini unajiuliza? Sasa mbona Mungu anijaribu mimi nimeacha dunia namfuata bado ananitesa? Mimi nilikuwa najiuliza hivyo. Majaribu yanaua mwili huu. Hallelujah, glory. Ndio maana sasa hivi hakuna mtu mwenye anaweza tumia kiwango chochote cha pesa, bilioni, manini ati kuniambia oh sasa usubiri utakatifu, never. Ama hata siogope kukufa. Ai, siogopi nini chochote, I don't care. Nafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu majaribu ndio yamefanya niko hivi. Kwa nini Yesu Kristo alijaribiwa kutumia chakula, kutumia ibada na nini? Kutumia chakula, kutumia ibada na kutumia utajiri. Hao ndio majaribu matatu utakutana nayo: chakula, ibada na utajiri. 3. Hosarabatre masi lori pai glory si. Lakini haya majaribu yakija utayashinda kwa Roho Mtakatifu. Hata kama uneni kwa lugha, ila neno la Mungu limekujaa, utashinda. Haleluya, glory. Maana Roho Mtakatifu sio kwamba ni kuspirit fulani kunatoka mahali fulani kuna kuingia hiyo ni ujinga. Roho Mtakatifu anatoka ndani ya Biblia. Ndio maana tabia zake ni Biblia. Hona na siri sai na sai. Tabia zake ni Biblia. Majaribu yanakusaidia kuua. Ndio maana mtu akijaribiwa ukiona ako affected kwamba nimepigika, ako affected hapa, lazima. Na tena ukijaribiwa, majaribu yakija, inapaswa uviache vyote ulivyo navyo. Yaani akija, usitafute suluhisho la jaribu lako, bali likija na umeokoka, vumilia tu. Imeandikwa, vumilieni nyakati za majaribu. Vumilia. Usianze kuomba Mungu Baba na akemea majaribu, roho za majaribu, haleluya saila kai, hata unanena kwa lugha. Hiyo lugha inasema haleluya saila kai, inasema Bwana nipe kuvumilia majaribu, nitavumilia yote. Bwana nijaribu upendavyo. Alafu unadhania ati umeomba na kemea majaribu. No. Majaribu ndo yanaua huu mwili, ndo yanaua tamana. Ndo maana Ukiona tu umeanza kumuingia ndani ya Mungu na majaribu yanaanza kuingia, be sure umeokoka vizuri, you are going to heaven. Ukianza tu ati ndio nimeanza kuingia ndani ya neno, lakini temptation kuna kuyumba. Yes, Mungu anaua mwili sasa. Kumbuka huu mwili huwa unafuata system za dunia. Yeriba ya nandi ya sali ya yadi ya saka mondre sai ndra sai. Kumbuka huu mwili huwa unafuata desturi, kanuni za dunia. Huu mwili umezoea kusoma shuleni. Huu mwili umezoea kufanya kazi hata siku ya ibada. Huu mwili haujazoea kuomba na hautaki. Sio kwamba hujazoea tu, hautaki kuomba. Huu mwili hautaki kusoma neno, lakini lazima Mungu auwe huu mwili, ibakie roho ndo uyatimize mapenzi yake. Mola glari masalai. Na huu mwili unakufa kupitia majaribu, ndo silaha ya kupiga. Ndio maana unapigwa kwa chakula. Majaribu nimekuambia ni matatu: chakula, ibada na utajiri. Rika na utajiri. Chakula. Nayo majaribu sio kwamba yatapata kila mtu ati unaanza na chakula. Jaribu la chakula utalishinda. Kuna wengine wako na chakula, si ndio? Lakini omba kabla ya kula. Chakula chochote kikipokelewa kwa shukrani kinamstahili mtakatifu. Wewe hujapokea kwa shukrani, wewe si mtakatifu. Alafu kuna wale sasa wenye hawana, maskini. Maskini anateswa. Kumbuka Yesu Kristo alikuwa maskini, Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo alijaribiwa kutumia chakula pia. Maskini anajaribiwa kutumia chakula. If you can fast first. Nawapa ruhusa ya kufast from today. But usipitishe mfungo wa siku moja. Usifunge siku ambayo umeenda kazi. Hakuna mfungo wa kazini. No. Hallelujah. Na pia this fasting hata mtafanya venye nataka. Ngoja kwanza revival hit, then I'll be choosing one day for fasting. One day, tusipitishe one day. Najua ninachokifanya. Watu wanakaa tu njana nadhani amefunga. Siku nyingine nilitaka kufunga nikiwa Nakuru, nimesomea Nakuru nikiwa chuo kikuu. Nitaka kufunga, what happened? Roho Mtakatifu akanikataza, rafiki yangu yeye akafunga, akanikataza. Rafiki yangu alifunga haoni chochote. Roho Mtakatifu akanikataza, nikatoka. Nikakutana na watoto wadogo. Roho Mtakatifu akaniambia wanunulie chochote wale. Ndo mfungo wangu huo. Isaya anasema nini? Mfungo ni kujifunika magunia, ni sijui ni kukaa njaa. Nitakuja mtu asifunge sasa hivi, omba. Kwa sababu hata kufunga is non-stop. Nitakuwa na choose one of the ibada zitakuwa za kufunga. Wokovu ni utumwa wa utakatifu, sio utumwa wa kujipendekeza. Mtu anadhania ukifunga ndio Mungu anakuona. Hapana. Sasa nilikuwa nakueleza majaribu ni matatu. Ukiwa hizi majaribu tuseme tu zinakukujia kabisa. Zinakukujia. Kwa sababu majaribu ya chakula, ibada na utajiri. Ibada, hizi majaribu zote utapata ibada. Unaona manabii wa uongo wanakuja ibada ibada hizi. Hiyo ni majaribu yamewakumba wanadamu. Ndio maana alimwambia ni sujudu nikupe utajiri. Utajaribiwa kwamba unataka. Ndio maana tamaa ya mali ni mbaya. Kuna watu wako na mali lakini hawana tamaa ya mali. Hiyo ndio mali nzuri. Lakini unaona mtu ako na tamaa, oh, nataka ni invest. Oh, nataka ninunue gari la 30 million. Oh, tamaa ya mali utaishia devil worshiper. Ndio maana ni sujudu nikupe mali. Kusujudu ni nini? Si ni kuworship. Kuworship nani? Nani alikuwa amesema wa muworship? Si ni the devil. Kusujudu ni kuworship. Kuworship nani? Nani alisema ni sujudu? The devil, which means devil worshipper.
Worshiping the devil, devil worshipper. Kwa hiyo tae ta di da dai da di da saya. Hallelujah. Kwa hiyo jaribio kubwa pia ni worshiping the devil, lakini through false prophet. Kwa hiyo false prophet are dangerous. 1. 2, ndo hii jaribu la nitakupa vyote vya hapa, jitupe. Ili jaribu linawapata wenye wameokoka wa ujasiri, imeandikwa nitaishi. Nawapa mfano wangu. Nikiwa chuo kikuu nilikuja nikakosa chakula. Nikakosa chakula. Kama tu nimeokoka okoka tu, nimejazwa na Roho Mtakatifu. Nikasema Mungu, ili jaribu pia limelipata kanisa lingine Tanzania, jaribu la ujasiri. Jaribu la ujasiri. Nikasema mimi ninamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yule Mungu wa Musa. Kama hata siko mwana wa damu kwanza, niko tu mtakatifu. Namwabudu yule Mungu wa Musa. Na Israeli walitembea miaka 40 jangwani, kiatu hakizoeki, nguo haizoeki. Yule Mungu wa Eliya na Musa. Sio ni imani? Ndio mnaona makanisani, Mungu wa mbinguni. Sasa nikasema, kwa hiyo Mungu ameuchunguza moyo wangu nikiwa tu chumbani. Sina chakula. Nitaishi bila kukula mpaka siku nitapata chakula, hata iwe miaka 20. Na nitakuwa na nguvu, nitaenda shuleni, nitasoma. Sasa ngoja. Hiyo siku njaa iliniuma karibu nizirai. Haikukuwa njaa ya kawaida tu ile ya njaa iliniuma, njaa iliniuma, njaa iliniuma. Nikasema, ai, yule Mungu wa Musa alikuwa na stahili niishi hata miaka 40 bila kula. Alafu tena neno lingine likakuja, hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Nikasema unaona hata Biblia iko upande wangu. Kwa hiyo ni njaa iliniuma mpaka nikakula hiyo siku. Nikapiga simu nyumbani, hey, niko vibaya. Wakanitumia njaa iliniuma yenye sio ya kawaida. Yaani Mungu alitaka kunionyesha hilo ni jaribu la kwamba jitupe kutoka pale juu uanguke chini, malaika watakushika. Yaani jaribu la kutumia neno la Mungu vibaya. Na ndio wahubiri hawa ambao mnasema wanaabudu ukweli, ndio wanatumia hiyo, ndio jaribu ambayo imewanasa miaka yote. Haleluya. Ndio jaribu mtu anaweza amuka, Mungu amenituma kufufua na asifufue. Ndio jaribu linawapata manabii ati Mungu ameniambia analeta mafuriko, analeta earthquake, analeta na haikuji kwa sababu ni jaribu, kwa sababu ya tamaa ya akili yake ikaunganika tamaa hiyo, shetani akaitumia kuleta maandiko matafsiri vibaya, akafanya hivyo. Mimi niliwatabiria na narudia tena, naliwaambia mafuriko, mvua itanyesha siku 7 bila kukatika, itatoshania paka hapa, itasomba. Itasomba magari, mifugo, watu watakufa maelfu. I said it, narudia, narudia, narudia. It will happen. You shall know that I'm from God. That is the sign that I am the Lord himself, the Father. Kwa sababu hata nikiwahubiria jambo ambalo lilinikatisha tamaa baada ya Roho Mtakatifu kuniambia, aliniambia watu hao wana shingo ngumu, hata ukiwahubiria watakataa. Lazima hilo litimie. Na pia nchi imeharibika, wanaua watu sana, wanauana sana. Hilo jaribu ndo hivyo. Rafiki yangu akasema Mungu anajua. Ya hilo jaribu linawapatanga watu ambao hata ukiwa umejaza Roho Mtakatifu litakupata. La kutumia Biblia kwa minajili. Maandiko yanasema ombeni lolote kwa jina langu nitawapa. Kwa hiyo ningemwambia Bwana, sina chakula, hebu nifungulie nipate chakula Mungu wangu. Si nimeomba lolote? Tena sio kutumia kwa tamaa zangu, ni kwa sababu Mungu alituumba tukule. Lakini sasa wewe kwa sababu ya imani umeanza kusema imeitaishi kwa mkate tu, bali kwa neno. Hao ndo watu, hiyo ndo jaribu imewashika watu wenye wanafunga sana.
na hawapati majibu. Sijalishi umefunga siku ngapi, umepata nini? Mimi nishawaifunga, nilikuambia nilifunga 40 days, lakini mpaka date 18, siku ya 18 ndo niliona kitu. Ilikuwa zero, kwa sababu nilikuwa navutwa nifike nusu ndo ionekane, ndo niendelee. Na hiyo mfungo ndo ilitokeza na kila kitu ambacho mnaona kikihubiriwa hapa. Kila kitu ambacho mnaona kikihubiriwa hapa. Wewe umefunga umepata nini? Ni njaa tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana kuambia watu wengine wanatumia neno la Mungu kwa sababu ya hilo ndio jaribu. Na hayo majaribu yote yanalenga, ndio maana kuna jaribu ya mali hapo. Niabudu, ukinisujudu nitakupa vyote. Jaribu la mali. Kuna mali ya kupata kutokana na kusujudu kwa nabii wa uongo, na kuna mali ya ambayo unaanza tu kusumbukia, unapata mali, unaanza kuiabudu, unamsahau Mungu. Haleluya. Ndio ndivyo ilivyo. Hayo majaribu yote yanalenga kuua mwili. Kwa hiyo unapojaribiwa furahi. Furahini mkianguka katika majaribu. Si maandiko imesema furahini mkianguka ni katika majaribu. Mungu anawajaribu walio wake, wasio wa Mungu hawajaribiwi. Ndio maana wewe umeokoka hujaribiwi, huna Mungu. Lakini yule ambaye ameokoka vizuri, sikiliza, Bwana humjaribu mwenye haki. Haleluya. Mungu hamjaribu tu mtu yoyote, humjaribu. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki. Kumaanisha Mungu anaweza akamchukia mtu. Yes, maandiko yamesema Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia, bali nafsi yake humchukia asiye haki. Na mwenye kupenda udhalimu awanyeshe wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo wa hari na viwe fungu la kikombe chake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Umenisikia vizuri? Kwenda mbinguni lazima uwe mnyofu wa moyo. Mnyofu wa moyo ni kujaza Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Basi huo ndio unyofu wa moyo. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Zaburi 11 kuanzia 4. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Wanyofu wa moyo watamuona uso wake. Wanyofu wa moyo. Bwana bali nafsi yake humchukia asiye haki. Bwana anamchukia asiye na haki. Bwana anamchukia Mkristo. Mungu wa mbinguni anamchukia Mkristo ambaye hana haki ndani yake. Mungu wa mbinguni anamchukia Muislamu asiye na haki ndani yake. Mungu wa mbinguni anamchukia mtu anaenda kanisani lakini hana haki ndani yake. La dress dress masi libraita glory masi. Tabiri tumekatishia hapa somo. Basi shikeni maneno hayo myatii. Somo limevunjwa hapo. Asanteni sana. Kama umebarikiwa, comment. I can say share where necessary. Share where necessary. Lakini mbarikiwe sana. Barikiweni sana. Ubarikiwe kwanza ndo ubariki mwenzako. Naomba niombe nanyi. Inamisha kichwa chako. Kisha utamke neno lolote ambalo unataka mimi nikutendee. Baba, tamko hilo lote limetendeka kwa ajili ya amri ya mwanako wa pekee, nawe kutoka mbinguni umesikiliza alivyotamka. Popote pale alipo, naomba hitaji hilo likatokee, naye akalipate jinsi moyo wake ulivyotaka, naye akapate kufurahi ndani yako. Amina. Asanteni sana.